Naomba sasa wale ambao wanaunga mkono hoja waseme ndio. Wanaokataa hoja? Waheshimiwa wajumbe, sauti za wale wanaounga mkono hoja zimeshinda.
Akizungumza baada ya kupitishwa kwa rasimu hiyo, mwenyekiti wa muda wa bunge maalum Mheshimiwa Pandu Amili Kificho amewataka wajumbe wanaotaka kuchukua fomu za kugombea nafasi ya mwenyekiti kuchukua fomu hizo na kusisitiza uchaguzi wa mwenyekiti wa kudumu wa Bunge la Katiba utafanyika Machi 12 mwaka huu saa 10 jioni na makamu mwenyekiti utafanyika baada ya kupatikana kwa mwenyekiti wa kudumu kwa kuzingatia sheria.
Kwa mujibu wa taratibu za kanuni zetu, hatujaweza kujua mwenyekiti atatoka upande upi. Hii maana yake nini? Kama sheria inavyoelekeza kwamba kama mwenyekiti wa bunge hili maalum atatoka upande mmoja wa muungano, basi makamu mwenyekiti atoke upande wa pili. Na ninakumbuka mlikubaliana hapa kwamba jambo hilo liwe linazingatia jinsia.
Awali wakizungumza katika semina hiyo, viongozi wa vyama vya siasa wamesisitiza umuhimu wa wajumbe kuwa na umoja utakaowezesha kujenga makubaliano wakati wa majadiliano yatakayoweza kufikiwa mwafaka utakaosaidia kupata katiba mpya.
Kwa umoja wetu tuweze kuanzia sasa kujenga umoja kwa maslahi ya nchi yetu ili tuweze hatimaye kupata katiba ya wananchi wa Tanzania.
Nachoomba sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakapokuwa tunakwenda kumchagua mwenyekiti wetu wa kuliongoza bunge maalum, tuendelee kushirikiana, kuheshimiana, kuaminiana na zaidi kuvumiliana. Kwa mara nyingine tena naunga mkono hoja na naomba waheshimiwa wabunge wenzangu wote kwa pamoja tuunge mkono hoja hii. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa kuwa bunge ni maamuzi na maamuzi ni utaratibu tutakao kuwa tumekubaliana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe wenzangu wote tuanze hatua hii muhimu. Ni kweli kuna upande mwingine hatuwezi kuridhishana wote. Swala hili ni give and take. Kwa umoja wetu na sote bila kugongana hapa na pale, tuwe tumeridhiana sote kwa pamoja.
Baadhi ya viongozi wa dini waliopata fursa ya kuzungumza katika semina hiyo wamesema mivutano na migogoro iliyojitokeza wakati wa kupitisha rasimu ya kanuni ya katiba ni mapungufu ya kibinadamu.
Tofauti tulizoziona ndiyo maumbile na busara, na la msingi ni kuwaona watu wameafikiana kwa waliotofautiana. Itakuwa rahisi sana kuendelea kuungana mkono kwa yale ambayo wamekubaliana. Niombe Mungu atuafikishe wakati wote kukubaliana kwa yale tunayotofautiana.
Watu zaidi ya 300 na kitu na sita, 626 hivi. Katika majadiliano yetu, pale ambapo Mungu anataka kuzungumza nasi ni pale tutakapoamua kwa wingi wetu. Hiyo ndio sauti ya Mungu.
Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.